Mandala, sare bana, mmepata sare angalau.
Niambie. Ndio tumepata sare, lakini tunaomba bodi ya ligi na TFF. Tukimwona Arajiga anachezesha mpira wa ligi kuu, sisi tunasusa kucheza ligi.
Kwa nini Mandala?
Hakuna refa design ile. Yaani Arajiga hafai kuchezesha hata mashindano si ya wireless, wala hafai kuchezesha mashindano ya Ndondo Cup. Sio refa mwenye CV. Mimi nashangaa CAF amemchukua chukua vipi huyu refa Arajiga? Hawezi kuwa refa design ile. Maamuzi kama yale anakuja kubalance matokeo. Anakuja uwanjani na matokeo yake mfukoni. Ili aje kuigharimu Simba. Tumeona ile basi kafanywa follow kwenye box ya wazi. Kama utaendea Azam TV live ukiangalia utaona ile follow ya wazi. Tumeona pale mchezaji anakuja kushika anashika mpira ndani ya 18 ndani ya box. Tumeona refari anapeta. Leo mechi ya leo aliotuua ni refari wao Arajiga.
Aliowaua
Ni refari Arajiga. Hafai, narudia. Yule refa hafai. Tunaomba bodi ya ligi na TFF. Narudia. Tunaomba bodi ya ligi na TFF. Asipofungiwa Arajiga, sisi Simba tunasusa kucheza ligi. Hatuwezi tukafurahia tumuone eti Arajiga anaendelea kuchezesha ligi ya Tanzania eti sisi tucheze. Katunyima matokeo uwanjani ya wazi wazi. Kaja na matokeo yake mfukoni. Yaani refa anachezesha mpira na iwaza Yanga eti.
Refa
Anacheza mpira eti anachezesha, anafikiria eti Simba asipite Yanga. Huyo refa hana hadhi.
Mandala kaingiaje?
Hana hadhi.
Yanga kaingiaje Mandala?
Hana hadhi. Katumwa, katumwa, Arajiga katumwa. Sio refa, sio refa. Hafai hata kuchezesha michuano ya wireless, hafai kuchezesha michuano ya Ndondo Cup. Sio refari Arajiga.
Jibril Kasila. Umemuona leo?
Mchezo umechezwa vizuri. Azam na Simba wanapishana vizuri. Lakini anakuja kuharibu ladha ni refari. Ndio maana kuna muda ana balance matokeo. Unaona kabisa ana balance matukio. Kuna muda hata sisi Simba tumecheza foul kaipeta kwa mambo yake aliyoyafanya kwamba kashatunyima penalti mbili, penalti ya mwisho sasa hivi ya tatu anatunyima wazi wazi. Kona inapigwa, mtu anagusa mchezaji wa Azam kona, anakuambia sio kona. Sio refari. Alafu niambie eti refari wa CAF ana refari gani? Hao CAF wamemwona wapi wale wamemchukua? Hamna kitu. Arajiga sio refa, hamna kitu. Hakuna kitu.
Na sio quality ya wachezaji wenu leo.
Hakuna kitu. Hakuna cha quality, hakuna cha nini. Arajiga mzigo ni wa kwake na Arajiga hafai kuwa refari wa kimataifa. Hafai. Sio refa. Arajiga hafai kuwa refari wa kimataifa.
Hujatengeneza nyingi Mandala.
Hakuna refa vile.
Hujatengeneza nafasi nyingi.
Kibao tumetengeneza nafasi, anakuja na tubana na tunyima sisi. Haina shida. Sikataka sisi tupate sare, sikafurahi na maisha yake. No problem. No problem. Sikafurahi. Tumepata sare, no problem. Akachezesha timu yake aliyoizoea hiyo Yanga. Si ndio timu yake? Refari anachezesha na kadi ya wanachama. Yaani refa anachezesha mpira na kadi ya wanachama. Huyo refa huyo.
Mandala.
Hamna refa hivyo. Refa ana kadi ya wanachama mfukoni huyo refa. Si imedondoka sisi tumeiona au ana kadi ya wanachama refa.
Wapi?
Hapo unajua mwenyewe kadi ya wanachama wapi? Yaani refa anachezesha mpira na kadi ya wanachama mfukoni huyo refa, shako na refa hivyo. Hamna refa hivyo duniani. Mimi nakwambia ukweli, katika marefa mtu alioniangusha leo ni yule refari. Aje Simba, kwani Simba sisi tuna matajiri wapo? Mo yupo, Mo Jayrutty yupo, Sikina Deus Kaisile wapo, wote wapo, anaweza kumpa hela. Sasa tuambie kama anataka hela. Kama shida yake hela angesema. Sisi tunajua tunakuja kucheza mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, sio kucheza mpira. Yeye anakuja na matokeo yake mfukoni. Kama ana shida na pesa angetuambia tumpe sisi pesa achezeshe mpira pia free. Umeelewa? Yaani tungempa sisi hela, alafu tungemruhusu chezesha mpira kiaki bin yaki. Yaani sisi tungempa matajiri wapi? Kina Jayrutty, kina Deus Kaisile, si kina nani? Matajiri kibao wamejaa. Angekuja angechezesha afu tungempa hela bure tu achukua. Chezesha tupe fair, kila mtu alizike. Unakuja na matokeo uwanjani. Refa ana kadi ya wanachama, refa gani? Kuna refa gani wa hivyo?
Kadi ya wanachama wa timu gani?
Yaani mashabiki kwanza, narudia. Kwanza Azam haujui mpira, Azam. Mashabiki wa Azam kwa mwezi wanaingizia mshahara. Wapo hapa hapa. Wa Azam wanaingiziwa kwa mwezi mishahara. Sisi tumelipa viingilio, wao wameingia bure. Na hiki kitu sisi kimetuuma. Wametuongezea kipato sisi 25,000 kwa 15,000 30,000. Kumbe tuwalipia mashabiki wao wameingia bure. Tumekaa nao mashabiki wa Azam wameingia bure. Narudia. Mashabiki wa Azam, hakuna shabiki yetu duniani kwa mwezi analipwa. Mshabiki wa mwezi anaingizwa mshahara eti. Asipoingizwa anapiga simu eti boss hujaniingiza hela kwa nini? Huyo shabiki, kuna shabiki wa design hiyo. Nini? Sisi hatujakwama, sisi tukwamisha refari, Arajiga sisi katufelisha.
Kwenye moment kama ngapi ambazo amekwamisha?
Tumeona momenti tatu, ya kwanza tumeona kule Lebasa kule, ya pili tumeona tena hapo mtu anakatwa hapa golini kwangu mimi nimeona. Ya tatu ya mwisho kabisa tunaona kama anaona.
Kuna kona hapo, mimi nashuhudia mchezaji wa Azam anatoa mpira anasema sio kona. Yaani refa anakuja na kadi ya wanachama ya timu. Huyo refa Dede ushawahi kumuona? Hao hujui. Mimi narudia, Dede hujakuwepo hapa. Narudia kwa mara ya pili. Nikimuona Arajiga anaendelea kuchezesha mpira Tanzania, Simba tutasusa kucheza ligi. Tunataka tumuone Arajiga akiwa amefungiwa. Kama angekuwa na shida na pesa, angetuambia sisi Simba tuna matajiri wengi tungempa. Hapa tuonyeshe mpira tu fair. Matajiri.